Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na uhaba wa rasilimali watu kwenye taasisi na idara mbalimbali za serikali, mathalan kada ya walimu, watumishi wa afya na kwenye majeshi yetu, jeshi la polisi, magereza na JWTZ, kitu ambacho inapunguza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi. Na hata jana naibu waziri wa mambo ya ndani alikiri kabisa kwamba kuna upungufu ambao unapelekea hata kufunga vituo vya polisi. Serikali imechukua hatua kwa kutangaza ajira 3,000 kwenye jeshi la polisi, lakini kuna masharti ambayo yameambatana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza wamesema ni ambao wamemaliza JKT na JKU, lakini sharti namba 5 na 6 linaeleza kwamba ni wale vijana waliomaliza form 4 na form 6 kati ya mwaka 2017 na mwaka 2020. Sote tunatambua kwamba ajira zilisitishwa tangu mwaka 2015 na kuna vijana ambao wamemaliza form 4 na form 6 kati ya mwaka 2015 na 16 na wameenda JKT na JKU na zaidi wamelijenga taifa letu, kwa mfano Operation Magufuli, Operation Makao Makuu na Operation Mererani. Swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini sasa serikali isifanye rejea kwenye tangazo lao la ajira hii ambalo lina limiti vijana hawa wa 2015 na 16 ili iweze kuaccommodate, waanzie kwamba ni ajira inatolewa kwa vijana wote wenye sifa kuanzia waliomaliza form 4 na form 6 2015 mpaka 2020. Mfano Iringa na Mbeya wamewakataa walivyoenda kwenye msajili.
Sasa Mheshimiwa Matiko, sehemu ya kwanza ya swali lako linahusu sera. Sasa hili lingine anaweza akajibu hata waziri, maana umeuliza mahususi kuhusu ajira 3,000 zilizotangazwa na Jeshi la Polisi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe fursa kwa ujumla kabisa kuelezea kuhusu uhaba wa watumishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali inaendelea na zoezi la kuajiri kwa sekta mbalimbali hapa nchini, ikiwemo na hayo matangazo uliyoyasema ya Jeshi la Polisi. Sina uhakika na vigezo hivyo na wito walioutoa kwamba wanataka waajiri vijana kuanzia mwaka gani, lakini tuichukue hiyo kama ushauri kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo sasa inatekeleza hiyo ajira, ili waanze kufanya marejeo, mapitio ya ajira hiyo na vigezo, ili pia hawa waliomaliza jeshi kuanzia mwaka 2015 nao waingie, alafu wachujwe wote tupate vigezo na tuweze kuwapata wale ambao wana sifa. Natambua pia tulikuwa na hilo kundi la Operation Magufuli na wale Operation Mererani na wale wote waliahidiwa kuingia kwenye orodha ya ajira, na kama miongoni mwa hao walianza mwaka 2015 na kumaliza 2016, na hao walioanza kuchukuliwa sasa 2017 mpaka sasa, basi wizara naona itatimiza wajibu wake kwa kuwaita wote, alafu iwachuje waweze kupata ajira pia. Kwa hiyo tunapokea ushauri wako, na Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri huu tutauchukua na Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa, atalichukua hilo kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Asante sana. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa ulize swali lake kwa Waziri Mkuu.